Ndio.
Yeah, na kumsikiliza anasema nini. Shalulile amekuwa muwazi kuna vitu vingi sana. Yes.
Yes, sasa kamanda, kwa sababu kamanda yeye kumsikiliza jana alikuwa ameshalala.
Ndio.
Nataka nimwekee kamanda hapa msikilize Shashaman. Na kamanda huyu mtu amesema ligi yetu anaijua vizuri, na ni kama ambavyo Ronaldo alitoka Madrid pale akaenda Juve. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula na huyu hapa, alafu tutarudi hapa sasa.
First of all, I will just like to say thank you to the Almighty for this opportunity to be here. He makes it possible for us. Secondly, I appreciate your energy. Thank you for your energy. The fans, I really love your energy. And like the chairman said, it's a group work. It's about working together, fighting together, and never giving up. For trophies, we need to stay together. Doesn't mean only on the pitch, but even the supporters. We need to love one another. And I don't know whether this is the right platform. And I don't know whether this is the right platform, but I will take this honor to thank the chairman. It has not been easy, amongst all the clubs around Africa, all that. But I chose the big club, and this is a club of you guys. And I believe that this year and next year is going to be an exciting season for us. And I pray what I carry, I bring it onto my teammates and onto the chairman and onto everyone here. And we will celebrate together with many more trophies. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. It was a little bit tough, but what made it easy for me was I've met the chairman a few years ago, and he had the dream that I'll one day play for a big club, which is Yanga. And for me, it was also a thing of a personal choice. I make decisions based on how my heart feels. And spiritually, it means follow where your heart wants to be. And when we spoke to the chairman, we spoke, and I decided that, okay, give me like 2 days. And I prayed about it. And obviously, the Lord made it possible for me, and I ended up here. Making sure that the fans are always happy, and making sure that everyone is at the same point in terms of my teammates, with their performance. And that's one thing I always say, when the team performs, everyone is happy. So for me, it's just to bring in more quality and make sure that everything else plays its part.
Rich Kiza, niliwahi kukuambia moyo haudanganyi.
Kweli.
Peter amekaa akamuomba Mungu, akafikiria mara mbili, akamwambia chairman, rais wa Yanga, nipe siku mbili.
Ndio.
Akamuomba Mungu, roho yake alikuwa anaomba tu, roho yake na Roho Mtakatifu akamwambia nenda, unaenda kwenye klabu kubwa, nenda.
Hizo siku mbili ni za kuomba. Okay. Inuka sasa uende.
Na ukifuatilia hapo, Shashaman anakuambia aliwahi kukutana na rais siku nyingi, na rais alimuonesha matamanio ya kuwa na mtu kama yeye kwenye klabu kubwa.
Ndio. Kabisa.
Roho imemfungukia kwamba nenda, na amekuja kwenye klabu kubwa na watasherekea hapa mbeleni. Manake ni ubingwa hapa ndani na ikiwezekana hata nje.
Na Afrika
Na mimi kwa maneno ya Peter jana nilivyomsikiliza na nikimwangalia, Peter anakuja kufunga magoli mengi kamanda.
kabisa. Umemwamini
Kamanda nakwambia, eh?
kwa maneno. Kwa maneno uliyoyasikia.
Hari, nimeona hari ndani ya moyo wake kabisa.
Okay.
Unajua moja kati ya vitu bora kuhusu Shalulile,
Ndio.
umemwona alivyo vile, ni mchezaji mmoja ambaye ana discipline sana.
Ndio.
Yaani kama ulivyomuona, hana sijui hairstyle za kiuniuni zile, hana tattoo, hajawahi kusikika na skendo za dada zetu wale warembo warembo South Africa.
Lakini ni hapa jaja, hapa ndo kafika.
Hapa
Hivi can you compare hapa na South Africa? Kwa mchezaji anayecheza Mamelodi Sundowns?
Lakini hapa hivi hapa unapajua huu mji kamanda.
Nakuuliza tena.
ashafika Goba.
Nakuuliza tena.
Ashafika Goba.
Njia nne.
Kamanda, hiyo ni South.
Wewe unapajua vizuri Sandton, lakini
Napajua, lakini ni kule
unapajua vizuri Pretoria palivyo.
Sinza. Sinza na Pretoria.
Mbingu na ardhi.
Sawa, Pretoria pakubwa, lakini Sinza ni padogo, lakini ni kama Pretoria B.
Alafu yani mbaya zaidi Peter, kwa hivyo unavyozungumza, Peter hanywi pombe, sio mhudhuriaji wa kumbi za starehe, ni mtu wa familia.
Okay. Kamanda, huyu mtu unamjua vizuri.
Yani unajua kuna watu inawezekana baadhi ya mashabiki labda wa Simba wanaweza wakawa wanaombea aangukie kwa ndugu zetu wa Magomeni na Wagoba ambao anawataja wale wa kwenye liquor store, anawataja Rich Kiza wale.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini Shasha huko hamtampata. Kwa hiyo
Evans, umesikia anavyosema kamanda, na wewe ndio ulionyesha wasiwasi, lakini Peter muangalie tu. Peter jana, yani ukimwangalia Peter huwezi kuona miaka 30 na
yani wachezaji wa kutoka Namibia kwenye ligi ya South Africa wanasifiwa kwa discipline, kwa sababu hata pale Orlando Pirates tunaye mmoja anaitwa Deon Hotto. Deon Hotto ana miaka 35 unajua. Anaelekea 36. Lakini kwenye Orlando Pirates pale ndo mchezaji anayechukua mshahara mkubwa kuliko wote na ndio mchezaji muhimu na umri wake hivyo hivyo uliokwenda. Na hata kwenye work rate ukipima vijana ambao wamewazidi miaka 7 hawatoi effort kama anayotoa yeye uwanjani. Kwa hiyo Shalulile naye ameumbwa kwenye udongo huo huo.
Kabisa. Na Evans naona kama anataka kubadilisha mawazo. Unajua unaweza ukaamka mawazo yake ya siku ile labda alipitiwa, lakini leo naona kama baada ya kumuona Shashaman jana kidogo umetetemeka.
Atetemeka na nini? Yaani kinachonitetemesha ni nini hayo? Mimi
Mentality ya Shasha.
hizo kauli wamezungumza wachezaji wengi.
Ya hivi
Yes, sio mtu wa kwanza kuzungumza. Yaani wachezaji wengi wamezungumza vitu positive, lakini kinachokuja kutokea uwanjani sio maneno. Uwanjani watu wanataka kuona kazi. Kuna watu walikuja walioahidi watakuwa matop scorer. Kuna mtu aliwahi mpaka kocha kumtetea akasema akatwe na mkono.
Nani wewe?
Mtu kuna swala la mkono katikati hapo katikati nilisikiaga.
Si unakumbuka? Na kilichotokea mchezaji alifikisha hizo goli.
Sasa akatwe mkono ili iweje?
Si ana imani na mchezaji
Si ahadi kujiamini.
Hadi
wake? Yaani mimi huyu mtu namwamini, ni chuma kinafunga hizo goli.
chuma
Asipofikisha ondoeni kiganja.
akade jamani.
Lakini huyo mtu ambaye aliwekewa ahadi hiyo hakuwa na profile kama ya Shalulile.
No, by the way alifikisha, alikuwa ni Mwinyi Zahera kwa Molinga.
Alikuwa yani Molinga alifikisha goli ngapi?
Alisema asipofikisha at least magoli 11 ndio hiyo changamoto akutane nayo, lakini alicheza na akafikisha magoli 11.
Molinga Falcao alikuwa striker anajua kufunga, wala sina mashaka naye.
Kwa hiyo hiki kuzungumza inawezekana ni swala moja. Mimi ambacho nataka kukiona ni kiwanjani. Mimi kuzungumza, unaweza kuzungumza chochote unachojisikia. Kiwanjani ni nini unaenda kutupa?
Wala usipate tabu Evans, wewe mpe muda tu.
Yes.
Wewe mpe muda.
Mchezaji mpe mpira tu.
Evans anampa muda lakini ana wasiwasi, na wasiwasi ndio akili kamanda.
Sasa ndio akili. Mimi kitu ambacho labda nataka kuhoji hapa, kwa sababu mimi najua Yanga wamesajili washambuliaji wengi sana kuanzia msimu uliopita na mpaka msimu huu hapa.
Ndio.
Kuna Depu, kuna wale wengine ambao wawili wapo, kuna Mzize ambaye atarudi na wamemuongeza Shasha.
Muyeli.
Mimi ninachojua ni kwamba Yanga wako wanaamini kwenye ligi tayari dominance ipo kwenye level ya kipekee kabisa, na wanachokiwaza sasa hivi ni kwenye Champions League. Na ninaamini usajili huu ambao umeufanya ni usajili wa Kiafrika zaidi, kwenye Champions League zaidi. Kwa jinsi ambavyo umemtazama Shasha kwa kipindi cha miaka kadhaa akiwa na Mamelodi Sundowns ambao amecheza muda mrefu zaidi, unaamini anaenda kuisaidia Young Africans kwenye soka, kwenye mpira wa miguu wa Afrika, especially kwenye CAF Champions League msimu ujao?
Yeah. Mtu mwenye profile kama ya Peter Shalulile sio mtu wa kumdoubt kwa upande wangu mimi. Na kwa nini? Ni mtu ambaye ameprove kwa muda mrefu. Hicho ndio kitu ambacho Shalulile inakuwa rahisi sana kwenye kumzungumzia. Yaani inawezekana namba zake kwa misimu mitatu zikawa zinapungua, lakini Shalulile ile profile yake, wasifu wake unambeba kwamba akiwa fit unajua kabisa anaenda kukupa Kitu cha namna gani? Ni kweli usajili ambao ameufanya Shekina Ibrahim Toure, ukimwangalia pia Shalulile, ukimwangalia Albert Nangwanda, wachezaji waliokuwepo Depu pia, ukiangalia ile striking force yote Young Africans unaona kabisa kwamba walikuwa wanashindwa kuvuka kutoka kwenye group stage msimu ya hapa kati kwenda kwenye quarter finals. Sasa wanataka watoke kwenye group stage waende kwenye quarter finals, sehemu ambayo washawahi kucheza. Sasa ili uweze kwenda kwenye hatua ya nusu fainali, mimi naamini kwamba ile hatua ya robo fainali ni hatua ambayo unapaswa kuwa unacheza sana mara nyingi, sio uende tu mara moja alafu uweze tu kupita. Hata Shalulile mwenyewe jana alisema, kuna ile press conference alisema ili uweze kuwa bingwa wa Afrika ina maana kwamba unabidi uwe unacheza, lakini unasogea kwenye zile hatua, unashindwa unarudi tena. Lakini alipokuwa anazungumza ile failing, hakuzungumzia kwamba kutolewa kwenye group stage ama robo finali. Alikuwa anazungumzia semi-finals ambapo Mamelodi wamecheza sana, hatua ya finali ambazo Mamelodi wamecheza, kwamba wanaenda finali wanafungwa, wanaenda finali wanafungwa, wanaenda semi-finals wanafungwa, wanaenda semi-finals wanafungwa. Mwisho wa siku msimu uliopita wakaenda kutoa ubingwa. Kwa hiyo Shalulile, Sheikh Ibrahim Toure, Depu, Albert Nangwanda na Mzize, ambao wao wote wapo kwenye ile striking force ya Dar es Salaam Young Africans. Cha kwanza msimu unaofuata huu ambao unaenda kuanza, wakienda kwenye Champions League lazima kwanza waende kuweka statement. Hicho ndio kitu cha kwanza.
Kwa mfano Yanga wakifeli kwenye Champions League,
Hatua ipi?
kwa sababu Yanga hatua kubwa ambayo imefika Champions League ni hatua ya robo finali.
Yes.
So nafikiri mpaka leo wanawaza namna gani ambavyo wanaweza wakarudi tena pale au wakaenda hatua ya nusu finali. Wakishindwa kuvuka kwenye hizo hatua, kuna kitu gani ambacho unahisi labda kitakuwa kimepungua labda kwenye eneo hilo la ushambuliaji ambalo na wachezaji takriban wanne ambao ni wana profile kubwa kiasi fulani?
Sito judge sana. Unaweza ukawa na wachezaji wakubwa katika eneo tunasema la ushambuliaji, lakini tukija kwenye safu ya kiungo, tukija kwenye defense, hii ndio hapa tunapokuja kuzungumzia timu nzima, hatusingle out kocha nani, mchezaji mmoja mmoja, lakini pia lazima tuangalie pia kocha husika akiwa kama kocha mkuu.
Mchezaji mmoja mmoja
Je, ameshawahi tunasema kwamba kuifikisha timu kwenye zile later stages kubwa? Hapana, akiwa kama kocha mkuu. Kwa hiyo wakienda kwenye hatua ya robo finali wakitolewa, kwangu mimi nitaona ni sawa kwao, kwa sababu ni timu mpya, kocha mpya, bado wanatengeneza msingi wao. Iwapo
Msingi na walishaenda huko na huko na Shasha na huko na wachezaji wametoka
kina Depo
Sasa unajua Juma, mashindano ya CAF Champions League unahitaji kuwa na top pedigree ili kushinda.
na Depo.
ambao kwa Kiswahili ni nini?
Yani uwe na ubora yani ambao
Wa kipekee.
Wa kipekee.
umepitiliza. Sawa? Kwa sababu muangalie Shalulile kwa mfano, msimu uliopita Mamelodi Sundowns walikuwa mabingwa wa CAF Champions League.
Na Yanga hawana hiyo, eh?
Lakini katika huo ubingwa wao Shalulile alicheza mechi tatu peke yake. Sawa. Alicheza mechi tatu sio kwa sababu hana uwezo, lakini ni kwa sababu pale Sundowns wakati Shalulile ana 32 anaelekea 33, wana Brian Leon, wana Iqraam Rayners.
Yeah.
Sawa. Ukitoka Sundowns unaweza ukaenda kwa mfano kwenye klabu kama Esperance, angalia usajili wao ambao wameufanya.
The Tunis.
Ukitoka hapo waangalie watu kama Zamalek au Pyramids, lakini waangalie watu kama Orlando Pirates ambao msimu kabla ya huu ulioisha walifika semifinal, msimu uliopita wakatolewa hatua za mwanzoni sana na Lupopo, lakini they've had time kujenga upya kikosi chao na wameongeza depth na wanakwambia kwamba sasa hivi wako vizuri kushindana on two fronts, mashindano ya ligi pamoja na mashindano ya ndani.
Pyramids. Yeah. Pyramids, yeah. Orlando Pirates. Mwanzoni kabisa, yeah. Nanda.
Kwa hiyo yes, Shalulile ana hiyo pedigree ya Afrika kwa sababu kwenye top 10 ya wafungaji bora wa muda wote kwenye CAF Champions League yupo. Yeye ndio anashika nafasi ya 10, ana magoli 20 katika mechi 54. So he is a top player, lakini yeye peke yake hawezi kuibeba Yanga na kuleta tofauti.
Lakini Yanga imefanya sajili karibia kila eneo la uwanja. Maana yake ni kwamba eneo la ushambuliaji ndio lilikuwa eneo la mwisho. Sasa ni kwamba okay, kwenye ulinzi tuko sawa, kwenye eneo la kiungo tuko sawa. Sasa pale mwisho ndio tunaenda kumaliza sasa.
Yes, it is true. Kwa mfano unapozungumzia kwenye eneo la kiungo, wakati wewe una mtu kama yule Ngoma ambaye kasajiliwa na Yanga, au una Duke Abuya au una Mudathir na Maxi Mpia Nzengeli, wenzio wana watu zaidi ya hao. Kuna mtu Teboho Mokoena, sawa.
Kuna mtu Marcelo Allende ambao ni top top class players.
Ayende.
Kwa hiyo ili uweze kushinda ubingwa wa Afrika unahitaji kuwa bora katika wakati huo huo, uwe bora kuliko Sundowns, uwe bora kuliko Orlando Pirates, uwe bora kuliko Pyramids, uwe bora kuliko Esperance. Ni rahisi hilo kutokea kwenye mashindano ya kombe la shirikisho kwa wakati huu, especially wakiwa wamebadilisha ile sheria ya kwamba timu zinazotoka kwenye CAF Champions League zinaangukia kwenye shirikisho.
Azien.
Kwa hiyo sasa hivi mashindano ya CAF Confederations Cup yamekuwa open kidogo, ndio maana unaona club za Tanzania zinaweza kufanya vizuri.
No.
Azam njia yake ya kufika hatua ya makundi, Singida, Simba na Yanga ndani ya misimu miwili kati ya mitatu wote wanafika fainali.
Yeah. Walienda final. Yeah.
Lakini kitu hicho hicho kwenye CAF Champions League it becomes more difficult kwa sababu CAF Champions League na shirikisho sasa hivi zime, unless kwa mfano msimu huu ukutane na timu kama Ahli au wakati ule Zamalek, ukute naye kaangukia kule kwamba bwana mimi ndio niko hapa, hakuna namna.
Nadra. Yeah.
Kwa hiyo it's very difficult. Ndio maana mimi wakati mwingine huwa sipendi hata kufikiria hiyo possibility kwa sababu bado kuna kazi kubwa sana. Yaani wakati wewe unaamini kwamba kumsajili Shalulile au yule Ture inaweza ikakusaidia, kuna mwenzio ana mshambuliaji bora kuliko huyo alafu mwenye miaka 6 pungufu. Hamwezi kuwa washindani kwenye mazingira kama hayo. Kwa hiyo yes, Shalulile is a good addition. Kwa mfano kama ungekuwa umeshusha wachezaji kama Shalulile kwenye kila nafasi, yes, you can be competitive. Lakini sasa imagine Shalulile sehemu ambako yeye ametoka pakoje, alafu unamsajili ukiamini ni mwokozi, huko alikotoka patakuwa vipi?
Okay. Tuzungumzie kidogo Ashraf. Ashraf, wewe unamkubali sana Shasha na kutokana na kile ambacho amekifanya nafikiri nakuelewa, ni mshambuliaji mzuri sana. Lakini swala la majeraha kidogo nalo limekuwa ni swala ambalo kidogo linazungumzwa. Sawa, eh? Kwa maana kwamba mwaka 2022 nakumbuka kuna kipindi alipata majeraha, alikaa nje kama siku 82 hivi. Mwaka uliofuata 2023 akakaa siku 24 nje kutokana na jeraha la msuli. 2024 pia vile vile, lakini alipata jeraha la enka 2025 pia ambalo hakupata injury ambayo ni kama za miguu sijui nini, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao nao kidogo swala la injury kwa miaka karibuni nalo limekuwa linamsumbua sana.
Japo tukiweka muktadha sahihi katika hiyo miaka uliyoitaja, kwa maana ya 22, yani mwaka 2022 alikosa hizo siku 82, lakini bado kwenye misimu miwili alimanage kucheza
Siku 82.
Kamanda, kaa kwenye microphone.
jumla ya mechi 80.
Misimu miwili.
Misimu miwili.
Yani hiyo misimu miwili ambayo si kuna 21 22. Kwa hiyo tuna assume kwamba nusu ya mechi za msimu wa 21 22 na 22 23, ambako ukifanya nusu unakuta mechi 40 ambazo mara nyingi ndio mechi za msimu mmoja
23.
Yeah.
kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo in spite of hicho kinachozungumzwa, unajua katika miaka ya karibuni tumekuwa tuna tendency ya kuwa very alarmed tukisikia mchezaji amepata injury without knowing historia ama nature ya hiyo injury. Na ndio maana hata mchezaji kama Mohamed Bajaber tulikuwa tuna ambiwa taarifa kwamba eti ni injury prone, lakini amepata injury moja tu kwenye career yake na bado ni mchezaji ambaye ana miaka chini ya 23. Kwa hiyo you expect him kwamba hiyo injury haiwezi kudefine career yake.
Career yake.
The same way kwamba katika msimu ambao amekosa siku 80 na kitu bado he managed kucheza mechi 40.
Okay. Sawa kamanda.
Kwa hiyo I don't think ni fair kusema kwamba huyu ni mchezaji mwenye changamoto ya injuries namna hiyo, kwa sababu idadi ya mechi ambazo amekuwa anacheza kwa Mamelodi Sundowns kwa kila msimu ambao amekuwepo bado ni nzuri, na mechi zimekuja kupungua pale ambapo alikuwa tayari yuko fiti, ni nafasi tu kwenye kikosi cha kwanza haipo.
Okay. Sawa sawa. Tuangalie namna ambavyo Yanga wanaweza wakamanage sasa Ashraf Junior kuhusiana na hawa washambuliaji ambao wapo ndani ya kikosi chao. Kwa asilimia kubwa yupi ambaye unaona ana nafasi ya kucheza mara kwa mara?
No, nafikiri kupata nafasi ya kucheza kwenye timu sio issue ya kupredict tu nje, kuona namna gani fulani anaweza akacheza, inategemea na kwenye wakati wa maandalizi ya timu, kama kwenye pre-season unamuonyesha nini mwalimu. Of course tunaweza tukawa tunazungumza kuhusiana na issue profile ya Shalulile na tunajua kwamba ni mchezaji ambaye ni top quality, lakini Ibrahim Toure akawa anamshangaza mwalimu sana kwenye uwanja wa mazoezi kama mshambuliaji. Akawa anafanya vitu vya ajabu sana huko mpaka mwalimu akasema okay, naelewa kwamba Peter ni mchezaji mzuri, lakini wewe nitaondoka na wewe.
Au tunaweza tukaja hapa tukasikia kwamba kuna mabalaa yanafanyika na yule bwana mdogo aliyotoka Mashujaa yule Mihambo anafunga kila kukicha.
Mihambo.
The end of the day ndo atapata namba, kwa sababu kocha anampanga mshambuliaji ambaye au mchezaji ambaye anampa kile ambacho anahitaji. Hatupangi kwa kuangalia jina au ulikotoka, tunaangalia hapo unafanya nini. Inawezekana system ya hapa haikubebi ukashindwa kuperform, alafu kuna mchezaji mwingine ambaye anafanya vizuri hapa. That's why tulishawahi kuona wachezaji ambao walishafanya vizuri kwenye sehemu tofauti tofauti wakawa ma MVP, wakaja hapa wakashindwa kuperform. Sio kwamba ni wachezaji wabaya, lakini inawezekana system ya huko walikofika haiwabebi tofauti na walikotoka. Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi kwamba ni nani ambaye namuona atapata nafasi ya kucheza, naamini mwalimu ndo ana jukumu kubwa la kumwangalia na kuona kwamba okay, inawezekana Tule ni mzuri kwangu mimi kwa hii aina ambayo nahitaji ya timu yangu nataka kucheza, au Peter Shalulile umeenda moja kwa moja kwenye kile ninachokihitaji. The end of the day wanabaki wanabadilishana. Mfano kipindi kile wakati Yanga kuna Mayele, kuna Musonda, kuna Mzize pia, si ndio?
Mm. Mzize.
Mzize alikuwa wa moto kiasi ambacho kuna wakati ilibidi sasa wao wanacheza wawili, awe anacheza Mayele lakini pia Mzize awe anacheza kutokea pembeni, kwa sababu mwalimu wote alikuwa anaona kwamba wanaweza akala akalipa kitu kilichokuwa bora. Na niliwahi kumuuliza Musonda kwamba wewe ni mchezaji wa kigeni na uko hapa unafanya vizuri, why hauchezi? Akaniambia ushindani ni mkubwa sana. Ushindani ni mkubwa na wanaocheza sasa hivi wanastahili kwa sababu wanafanya vizuri kuliko mimi.
Mm.
Kwa hiyo hii ni faida kwa mwalimu kuwa na washambuliaji wengi kwenye eneo moja, wanakupa wewe option ya kuchagua kwamba nani anaweza kufanya vizuri. Nitakurudisha, unakumbuka ule msimu ambao washambuliaji wa Simba John Bocco, Kagere, Mugalu wote walifunga funga magoli 10 plus.
Mm.
Unanielewa? Kwa sababu huo ubora walikuwa nao na inakuwa ni advantage leo ukimpumzisha Shalulile pengine let's say kwa sababu ya age, maana yake Ibrahim Tula anaweza kaenda akakupa kilichokuwa bora.
Mm.
Kwa hiyo watacheza kutokana na
Wote ni age mates nadhani. Hamna aliyemzidi mwenzie umri.
ndo nasema sio kwa hiyo wanaweza kawa wanapishana. Kikubwa tu inategemea wewe unafanya nini mwalimu akikupa nafasi.
Nadhani Peter anaweza akawa na bahati moja. Amespend miaka 4 na coach Manqoba, Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Wakati Peter anasajiliwa pale Sundowns tayari Manqoba alikuwa kashakuwepo kwa misimu 7 na Peter alispend misimu 5 akiwa Highlands Park. Kwa hiyo coach Manqoba ana uzoefu wa kumfahamu Peter kwa kumscout akiwa timu zingine, kwa sababu wakati coach Manqoba akiwa msaidizi wa Pitso Mosimane, jukumu lake kubwa lilikuwa ni kuwa scout opposition, na alikuwa pia ni mtu ambaye anazungumza, yani he is a good man manager, yani anajua jinsi ya kumotivate mchezaji.
Mm.
Kwa hiyo katika eneo hilo kwa vyovyote atakuwa ana faida kubwa ya kumjua Peter inside out.
Mm.
Anamjua from scouting him akiwa Highlands Park, na anamjua from kumfundisha akiwa Mamelodi Sundowns for the 4 seasons ambazo wamewahi kuspend pamoja. Kwa hiyo anaweza kuwa na hiyo bahati kwamba tayari anazungumza lugha moja na kocha, tayari yuko, yani ni mtu ambaye anajua nini ambacho coach Manqoba anakitegemea.